Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wa imamil muttaqin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih: man 'amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa qala al-habib al-Mustafa alayhi salatu wa azka salam: qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atah. Ikhwani fillah, Allah tabaraka wa taala azungumza katika Qur'ani tukufu akisema man amila salihan min dhakarin au untha, mwenye kutenda jema, min dhakarin au untha, mtu afanye mambo mema, iwe ni katika dhakar au ni mwanamume au ni untha au ni mwanamke aliyefanya jema lile, basi wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni mu'min, falanuhyiyannahu, basi tutamuhuisha yeye hayatan tayyiba, hayat ambayo kwamba ni mzuri, maisha ambayo kwamba ni mzuri, tutamfanya aishi katika dunia akiwa na maisha mazuri. Aya hii ni Sayyiduna Ali karramallahu wajhah, Ibn Abbas wameifasiri aya hii wakisema hii hayatun tayyiba, hii hayati ambayo kwamba ni mzuri iliyozungumzwa hapa, ala wa hiya alqanaa. Wasema hayati hii ni kuqinaa, ni mtu kuruzukiwa kuqinai kwa kichache ambacho kwamba Mungu kamruzuku nacho, yeye akawa ni mtu mwenye kukubali matokeo, akakubali kile alichoruzukiwa, bima kasamahu Allahu lah, kile kitu ambacho kwamba Mungu kamgawia kampatia siku ya leo, yeye alikubali matokeo na mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qanaa ni sifa ambayo kwamba wengi wameipoteza, ni sifa ambayo kwamba ukiwa nayo wallahi umefaulu. Na ndio utaona Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam aliposema katika hadithi ya kwamba kad aflaha man aslama, amefaulu mwenye kusalimu amri, mwenye kuwa Muislamu, mtu ambaye ni Muislamu. Kisha waruzika kafafan, karuzukiwa pia kafafan, chenye kumtosheleza. Hii alkafaf wanawazuoni wameifasiri wakisema alkafaf ni chakula ambacho kwamba hakizidi, min ghairi ziada, hakina ziada, labda si leo na kesho, la, ni kitu ambacho kitakutosheleza siku ya leo tu, kesho hujui chakula kiko wapi. Hiyo ndio kafaf. Yani umepata riziki yako ya leo, kesho hujui itaitoa wapi. Hiyo ndio kiasi ya mtu kuitosheleza, yani chakula cha leo ndio kafaf. Waruzika kafafan, maana akaruzukiwa chakula cha leo, kisha wakanaahu Allah, Mungu akamkinaisha bima atah, kwa kile alichompatia. Kwa sababu wengi hupewa riziki ya leo lakini hawana kanaa. Kwa hivyo amefaulu mtu ambaye kwamba Mungu atamruzuku pia, kanaahu Allah, akamkinaisha, akampa kanaa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kwamba amemruzuku nacho. Mtu huyu wallahi amefaulu. Ndio utaona wengi hivi sasa hawana time na ibada, wengi hawana wakati wa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wengi hawana wakati wa kufika mapema msikitini. Kitu gani? Ni kukosekana kanaa katika mioyo yao, wamekosa kukinai, hawamkubali Mwenyezi Mungu kwa kile kichache alichowapatia. La, wataka kuishika dunia mzima kwa dakika mbili tatu. Hili haliwezekani. Kile kichache ambacho kwamba Allah kakuruzuku nacho, kuwa mja mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alqanaa hiya ridha, hiya ridha bima qasamahu Allah, ni mtu kuridhia kwa kile ambacho kwamba Mungu kamgawanyia. Kisha wa adamu tasakhut wa shakwa, hiya ridha bilqalbi, ni mtu kuridhia kwa moyo, kisha ikakosekana adamu tasakhut wa shakwa, ikawa itakosekana hasira, kushitakia, umpate huyu mueleze hivi, umpate ule umfahamishe hivi, hali yangu, mke wangu nyumbani matatizo, sijui watoto wangu hawana kitu, nisaidie. Hii haitosaidia, mwenye kusaidia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maswahaba walipofahamu aya kama hii na wakaifahamu hadithi ya Mtume sallam ya kwamba kad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atah, wakawapa wasia watoto wao, akiwa mmoja ni Saad ibn Abi Waqas, akimwambia mwanawe, ya bunayya, mwanangu wewe, idha talabta alghina, wakati ikiwa wataka utajiri, wataka uwe mtu mwema tajiri wewe ndani ya dunia, fatlubhu bilqanaa, Utafute utajiri katika qanaa. Ukikinai wewe ni tajiri, kwa sababu hutosimama kwenye milango ya watu kwenda kuwaomba, hutosimama misikitini na shida na matatizo, hutosimama milangoni, hutoingia barabarani. Lakini hii kuingia barabarani, milangoni, matatizo, balaa umpatayo humo, hii wallahi yote yaletwa kwa kukosa kanaa. Tumekwenda mbio na maisha za kidunia, wengine hawapati kuja misikitini, wengine ni kuomba, wengine, yote haya yasababishwa na mtu kukosa kitu alqanaa. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu aturuzuku sifa ya KUKINAI. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.